Vipi?
Kwanza Brenda ni mgeni. Naomba nikusaidie mwandishi kwamba Brenda ni mgeni kwenye kile chama cha Chadema. Mimi nimekaa mule ndani miaka 13 kipindi cha mikakati, acha kipindi hiki ambacho wamekuta chama kimeshakuwa. Sisi tulifanya kipindi tunahutubia kuku. Kwa hiyo mimi namjua Mnyika, namjua Heche na wajua wote hao. Na sisi wengine mule ndani tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi nachokizungumza sizungumzi kwa sababu nazungumza. Ndio maana nilijitokeza nikasema na naendelea kurudia. Mwanasheria, ngoja, ukihesabu moja ya wanasheria si wanasema wana wanasheria nguli. Yaani mule Chadema wenyewe wanajitapa wana wanasheria wazuri. Kwani wanashindwa nini mimi kunipeleka mahakamani? Mimi nilisema John Mnyika ndiye anahusika na kifo cha Ali Kibao. Kwani niliongopa? Nimesema na nitasema kwa sababu, ngoja nikwambie ndugu yangu, kipindi kile Chadema ilikuwa haina ruzuku. Kipindi cha utawala wa JPM kulikuwa hamna ruzuku, zilifungwa. Rais Samia alivyoingia akaja na 4R. Alipokuja na zile 4R akawatoa nje ya nchi waje kufanya kazi za siasa za kistaarabu nchini kwetu Tanzania. Hao wote hao. Sasa wakati ule wakiwa na michakato, Dr. Samia yale mambo yao waliomwambia mambo 30 ambao wanaomba yafanyiwe mabadiliko kuhusu matume ya uchaguzi, kuhusu mambo ya uchaguzi, kuhusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi, lakini mengine yalivyotekelezwa yale 27, lakini mengine ya nje na yale maombi yao waliomba Rais Samia awape ruzuku ambayo ni malimbikizo kipindi cha JPM ambayo ilikuwa bilioni 2 na kitu. Dr. Samia kwa upendo wake akachukua zile bilioni 2 akaingizia kwenye akaunti. Sasa nyuma hapo kazi za chama za Red Brigade, yani wale viongozi wa mambo ya usalama na vurugu za Chadema, wale vijana wa Red Brigade wale walifanya kazi hizi za kuteka watu na kuumiza watu, nasa wakina Soka hao na wengine, kuwaumiza watu wasio na hatia wakiwa hawana hela hawajalipwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta kiongozi wao mkuu ambaye ni Ali Kibao, Mzee Ali Kibao, anawadai Chadema zaidi ya milioni 200 nafikiri, yaani ya vijana wake plus ya kwake malipo. Sasa alipoingiza ile bilioni 2, Mnyika akamuita Mzee Ali Kibao kutoka Tanga aje wajadiliane kuhusu hiyo ruzuku ilivyoingia ili wampe gawio lake la hela. Sasa ndugu yangu ameingia hapa Dar es Salaam, serikali haijui, wamekaa kikao cha sekretarieti ili wamlipe milioni 200 yake kutoka ruzuku ya bilioni 2. Wakakosana na Mnyika. Mnyika anataka mkate. Mzee Ali Kibao akamwambia Mnyika, mimi naenda Tanga, nikifika Tanga ama zangu ama zenu. Hapo kwa Lissu, Tundu Lissu, nyumbani kwa Tundu Lissu panaitwa Kibo, mita kadhaa kutoka kwa Tundu Lissu, Kibo pale. Anashushwa kwenye gari. Nani anajua kwenye gari? Yule alikuwa nje anataka kuingia kwenye basi, wanamchukua, wanamuingiza kwenye gari, wanaondoka nayo. Wanaondoka naye huko sijui wapi, wanaenda kumuua mzee wa watu. Mzee Ali Kibao alikuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema, ndio mkurugenzi wa Red Brigade. Amefanya hayo matukio, anahitaji kulipwa pesa zake. Ruzuku ilisimama kipindi cha Magufuli JPM. Kwa hiyo amekaa zaidi ya miaka ana pesa ambayo analipwa mfukoni kwa ajili ya yale matukio, na amefanya shughuli ya chama ambayo alikuwa anamtuma, teka yule, umiza yule, singizia serikali, chapa yule, ndio kazi yake, kwa sababu yule ni mwanajeshi mstaafu. Sasa wamemchukua kwenye basi, Mnyika akaanza kutengeneza. Mimi nikamwambia serikali aliyemteka huyo Ali Kibao ni huyo Mnyika anayezungumza. Sasa kwa sababu wa Tanzania, ngoja niwaambieni, wakati naendelea hapo, siku moja mimi nikiwa kwenye kikao pale Chadema, alikuja, tulikuwa na kikao makao makuu, nafikiri wakina Boni Yai wakina nani wanajua, na mimi ni tofautiana na Mbowe. Alituuliza kitu kimoja, anaitwa huyu mhaini Tundu Lissu. Aliuliza swali la kwanza, naombeni niwaulize swali leo, naomba mnijibu wana Chadema, tumejaa mule wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi ikitokea leo Ulimboka, kipindi hicho miaka 2012 Ulimboka ndiye alikuwa na nani kidogo. Hivi ikitokea leo Ulimboka akatekwa na Chadema, yani akasema ikitokea Ulimboka akatekwa na Chadema, akapigwa, akaumizwa, akatoka damu, asubuhi watu wakiamka wakuta Ulimboka akapigwa, itaonekana nani kampiga? Vijana wa Chadema wakasema serikali. Akauliza swala la pili, ikitokea leo Kubenea amepigwa, ameumizwa, ikitokea asubuhi Watanzania watasema nani? CCM. Akasema sasa huo ndio utaratibu Wa sisi Chadema ili tuchukue dola, lazima tuhakikishe tunateka watu maarufu, tunaumiza watu maarufu, ionekane ni Chama cha Mapinduzi ili kuikiondolea nguvu wakati tunaenda stage ya pili. Labda niwaambie, Chadema ilitengeneza kitu kinachoitwa transformation. Among of the transformation ya Chadema ilikuwa ni kuteka na kuumiza watu maarufu na watu wao ndani ya chama ili kusingizia serikali. Transformation ya pili ndio hii ya kutengeneza vuguvugu la kuwatengeneza Watanzania waingie kwenye maandamano wauawe ili wao wachukue dola, kwa sababu waliamini huwezi kuiondoa CCM kwa tiki, kwa sababu CCM ina mabalozi na wajumbe wa mashina kuanzia chini mpaka juu, ina uongozi umetapakaa kila sehemu. Kwa hiyo leo mzee Ali Kibao walijua hata kama wakimtandika wale Red Brigade kwa sababu ya milioni 200, basi wanajua ni serikali itasingiziwa. Ndio maana mimi nikajitokeza as Joseph Yona wa Chalinze nikasema aliyemteka Ali Kibao ni Red Brigade na ni kiongozi anaotaka Red Brigade yuko pale makao makuu ya Chadema. Kabila lake ni Mjita, niwaambieni, kabila lake ni Mjita, ndio ameshika hicho cheo na ndiye alimteka. Na nikasema sasa niogope hilo? Siwezi kuogopa hilo. Na ndio maana mimi leo Joseph Yona wa Chalinze nitaendelea kusema, na ndio maana nasema muda sio mrefu nafikiri nitaondoka hapa tena kuonana na mtu mmoja anaitwa Sheikh Mwaipopo. Sheikh Mwaipopo, popote ulipo, ukiona klipu hii na kupongeza ndugu yangu, wewe ni mwamba kweli kweli. Hawa vijana wazalendo uliowatafuta wanaotupigia simu wametuita Mbeya. Sheikh, unajua Sheikh Mwaipopo, popote ulipo, tunaitwa na vijana wazalendo Mbeya, tulilinde taifa hili. Tunaitwa Arusha, tulinde taifa hili. Tunaitwa Mwanza, tulinde taifa hili. Hatuna uwezo, lakini walau hata hawa Dar es Salaam umefanya kazi nzuri, na leo nakuja, tutaonana, tutafanya kazi nzuri ya kukaa na vijana wazalendo wa kulinda taifa hili, na yoyote atakayejaribu tarehe 7 mwezi wa 7 tutasaidia jeshi letu. Hatuwezi kucheka, watu wanachomewa mali zao, watu wanaumizwa eti kwa sababu ya wajinga wachache wanataka madaraka. Madaraka ya nani mnayataka? Madaraka fuata taratibu, hii itafuata uchaguzi. Serikali yetu ina uchaguzi huru, hamwezi kumchukia mtu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nilichokuwa nataka kusema, hao wakina Brenda na wahitaji mahakamani na wanasheria wao nguli. Mimi nimesema aliyemteka mzee Ali Kibao ni John Mnyika kupitia mkurugenzi ambaye ni Mjita, yuko pale makao makuu. Kwa hiyo tukutane mahakamani. Miaka yote mbona wanasema mahakamani hawaendi? Waende mahakamani. Mimi sina hela, nitakuja mahakamani na nitawashinda kwa sababu ni watekaji, ni waumizaji. Asanteni sana.
Unafikiri kwa nini Joseph Yona wanashindwa kukuchukulia Chadema toka ulivyoanza kuzungumza kuanzia miaka hii ambayo umevuma mpaka sasa hivi wanashindwa kukuchukulia hatua? Unafikiri ni wapi ambapo wanapofia kwako wewe?
Wanahofia kwa sababu mimi nawajua, nimekaa nao mule ndani na moja ya watu ambao wana kesi nao ni mimi, kwa sababu moja ya watu waliomteka ni mimi, na nitawaumbua. Wanajua nitawaumbua kwa sababu mimi najua waliowateka wakina nani, waliowaumiza wakina nani. Huyo Mnyika huyo mimi namjua in and out. Yaani yeye ndiye alikuwa jirani yangu. Kwa hiyo mimi ndugu yangu, hawa watu hawezi kunijibu, wataongea ongea tu. Lakini in reality wananiogopa. Acha Brenda na huyo na huyo na huyo na huyo mwanasheria wao. Wale ni wageni kwenye kile chama, hawajui. Maana hao walikuwa ni CCR Mageuzi. Huyo mwanasheria wao alikuwa ni CCR Mageuzi na Lissu huko. Tumewapokea mwaka 2001, 2011 ndio tumewapokea wale. Yaani unamuona huyo Lissu Lema na Msigwa huyo aliyerudi huyu. Wote hawa ni marafiki. Na huyo mwanasheria wao Rugemeleza Nshala, wote walikuwa ni CCR Mageuzi, wakahamia TLP then wakaja Chadema. Kwa hiyo mimi nimewapokea wale. Kwa hiyo mambo yao yote wanataka kufanya kwa ajili ya kusabotage taifa, mimi nayajua. Walimmwagia tindikali Kubenea, walimchoma macho Absalom Kibanda, ushahidi upo. Na Kibanda siku moja nilifuata kwenye grupu nikamwambia waliokuchoma si hao au niwataje? Akasema brother, afadhali umeniambia vitu vya msingi sana. Kwa hiyo mimi nawajua ushahidi. Rugemeleza Nshala ajui, akienda mahakamani nitamshinda. Rugemeleza amuulize Mnyika, amuulize Heche. Heche ameleta vijana wake, wadogo zake na mapanga. Heche alishindwa uchaguzi wa mwenyekiti wa vijana Kizi Hoteli Mbezi pale. Aleta vijana ndugu zake. Mmoja kijana ndugu yake amefariki dunia, aliuawa. Alikuja hapa kutuua sisi usiku. Saa 8 usiku anatoa mapanga sime, Zito anakimbia. Haya yote Watanzania wanayajua. Sensa ya mwaka 2012 wanajua kwamba ndio ilimuua nani Mwangosi. Kiburi kama hiki hiki cha tarehe 29 Disemba, hii ya Oktoba 29. Hiyo hiyo sensa, serikali imesema kuna sensa. Acheni kwanza maandamano, then tutawapa vibali. Wao wanaandamana kwa makusudi, anakufa Mwangosi mwandishi mwenzenu. Sasa tarehe 29 Oktoba si ndio hivyo hivyo?
Serikali imesema kuna uchaguzi jamani, subiri uchaguzi upite, kuna tukio muhimu, mnaandamana, mtapigwa tu. Hawa huni hawa. Kwa ndugu yangu mimi waandishi wa habari nasema hawa Chadema, Brenda huyu mtoto mdogo. Sasa Brenda mwenyewe anampenda nani kiongozi. Kila siku anamtaja kiongozi kiongozi, anamuita mrembo. Sasa wewe unampenda mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa Brenda atatusema. Brenda mtu mdogo, mimi nazungumza na huyo Lissu. Au nimewapokea mimi. Mimi ni senior kuliko hao kwenye kile chama. Afadhali Mnyika tulikaa naye. Lakini hao wote tumewapokea. Huyo Heche anatoka pale St. Augustine. Ndio tunampokea, mwalimu wa shule ya msingi huyu. Alikuwa mwalimu wa shule ya msingi huyu. Sasa unakuja kuniambia mimi nawajua ndugu yangu. Kwa hiyo wakienda mimi najua paka tulimlipia kodi Heche Mabibo. Mmoja wa watu waliomlipia kodi Heche anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, ndiye alimuokoa, anatoa vyombo pale nje Mabibo. Nyie mnayajua haya. Leo anaendesha V8, mtoto wa maskini, anataka kuoa watoto wa maskini wenzake. Wewe unajua kama nani Hilda Newton ni mtoto yatima? Wewe unajua? Nyie waandishi wa habari mnajua Hilda Newton aliyoko Nairobi ni yatima. Unajua? Nimemlea mwenyewe Hilda Newton, nimempa ukatibu wa vijana pale Temeke. Nyie mnajua? Kwa hiyo mimi nawajua walipokuwa wanaishi. Wewe unajua kama mwenyekiti wa kanisa la Bakita Mtoni ni mamake ni Mnyika. Unajua? Kanisa la Roma ni Bakita Mtoni kwa Ziali. Wewe unajua nyumba ya mama yake hii nyumba ya Mnyika hii hapa. Unajua? Mimi najua majumba yao wanavyoishi, najua walipotoka, najua wanapoelekea. Wewe unajua? Wewe unajua huyo Heche ameacha mke wake wa kwanza, unajua? Unajua mama nani ameachwa mke wake wa kwanza. Sasa hivi unajua Heche anaishi Nyegezi. Serikali inajua. Mbona mimi najua? Mimi najua kwa sababu bure ndani ya Chadema nimeacha watu wangu wananipa taarifa. Mimi najua kambi zote. Na ndio maana naenda kuonana Mwaipopo ili tuziataki hizo kambi zote. Asanteni sana.
Shukrani.